بحبك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد الحنين، إليك يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين. بحبك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد الحنين، إليك يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين. هنا بيت ربي
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Makkatul Mukarrama ndio mji ambao alizaliwa ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mji huu ni mji mtakatifu kwa Waislamu wote duniani. Ndani ya mji huu kuna msikiti mtakatifu kwa jina unaitwa Al-Masjidul Haram, na ndani ya Al-Masjidul Haram kuna jengo la Al-Ka'batul Mukarrama ambao ndio kibla cha Waislamu na ndiyo jengo la kwanza ambalo lilijengwa kwa ajili ya watu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin. Mwenyezi Mungu asema, hakika nyumba ya kwanza ambayo ilijengwa kwa ajili ya watu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile nyumba ambayo iko katika mji wa Makka wenye baraka, wa hudan lilalamin, na nyumba hii ni uongofu kwa walimwengu wote. Lakini pia miongoni mwa fadhila za jengo hili takatifu la Al-Ka'batul Mukarrama ni zile alizitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alipotuambia, salatun fi masjidi, swala moja ya kuswali katika msikiti wangu, bimaana msikiti wa An-Nabawi wa Madina, afdalu, ni bora, min alfi salatin fi ma siwahu, kuliko mtu kuswali swala 1000 katika msikiti usokuwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa al-Masjid al-Haram, isipokuwa msikiti wa Haram. Wa salatun fil Masjid al-Haram, na swala moja katika msikiti wa Haram, afdalu min mi'ati alfi salatin, ni bora kuliko mtu kuswali swala 100,000 fi ma siwahu, katika msikiti usokuwa msikiti wa Haram. Kwa hivyo kulingamana na hadithi hii ni kwamba kuswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala moja ni sawa na kuswali swala 1000 katika msikiti usokuwa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na msikiti wa Haram. Na kuswali swala moja katika msikiti wa Haram ni sawa na kuswali swala 100,000 katika msikiti usokuwa msikiti wa Haram. Hizi ni baadhi ya fadhila za msikiti huu wa Haram, na si tu katika masala ya swala, bali katika ibada zote, si kuleta tasbih, si kuleta tahlil, si kutoa sadaka, yote mazuri unayofanya katika msikiti wa Haram, basi fadhila zake zinakuwa ni kubwa na fadhila zake zinakuwa ni mudhaafa. Na ndipo maana utaona Waislamu wanakuwa na shauku kwa ajili ya kufika katika nyumba takatifu kama hii, ni kwa sababu ya kuja kupatiliza zile amal na kupatiliza fadhila kama hizi, hususan tukiingia katika miezi kama hii, basi huwa tuna shauku zaidi ya kufika katika eneo kama lile, hususan wale ambao wamejiandaa kwenda kufanya haji. La kusikitisha ni kwamba huu ni mwaka wa pili bado Waislamu hawajaweza kupata fursa ya kwenda kuifanya ibada ya haji na kwenda kuzipatiliza fadhila kama hizi. Lakini twapenda tuwakumbushe Waislamu, tuwaambie hususan wale ambao waliokuwa na azma ya kwenda kufanya haji, twapenda tuwaambie kwamba bado fadhila ziko pale pale. Ikisha kuwa tumetiania, basi tujue ya kwamba thawabu tutazipata vile vile. Innamal a'malu binniyati, amali huzingatiwa nia. Ikiwa hujahiji, hija yako itakuwa iko pale pale, haitaondoka ile faradhi Wakati tutakapopata nafasi tutakwenda kuitekeleza, lakini thawabu za haji utazipata hapo ulipo kwa sababu tu ya ile nia yako. Kwa hivyo tusihuzunike sana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ويهوي.